Tukiwa wanaenda kupumzika, maana tunaona dakika 45 za kipindi cha pili zimeanza. Tumeona Mbwana Ally Samatta ametoka, lakini na wewe mwenyewe umeanza kuondoka, lakini pia na wakazi wa eneo hili nao kuona unaondoka, lakini na wao wenyewe wameondoka. Una kitu gani cha kutaka kuzungumza pia kwa dakika hizi tu ambazo Samatta ameweza kucheza?
Sina cha kuzungumza, lakini katika juhudi zake za kupigania Aston Villa ndio vile kajitoa mpaka mwisho kaumia. Unaona, amejitoa mpaka mwisho ameumia. Pamoja na kwamba hakuumia sana, lakini naona anawapa nafasi wenzake ya kucheza. Lakini kajitahidi, hata huyo mtangazaji tu anavyoongea kwa Kiingereza, lakini anasema anamsifia Samatta kwa kuonyesha juhudi tu katika kipindi cha kwanza na English Premier League ambayo ni ngumu. Huyo mtangazaji ndivyo anavyosema.
Sio kwamba kwa sababu ni mwanzo ambao ameanza nao na ndio maana kama kocha Dennis Smith ameweza kumtoa katika kipindi hiki cha pili.
Sio sababu hiyo, sio sababu hiyo. Ameona labda tu kwa kuwa ni mara yake ya kwanza naye kucheza mpira katika timu ile, kwa hivyo ameona bora ampumzishe tu, kwa sababu ile ni nusu fainali. Kila mchezaji awe physically fit kwa ajili ya kutoa
Sawa sawa. Neno lako moja kwa wana Mbagala ambao walioambatana na wewe kuja kukaa hapa uwanjani kuja kumshuhudia Mbwana Ally Samatta akicheza leo hii.
Kwa kweli leo wamenifurahisha kweli, ndugu zangu tunaokaa nao Mbagala rangi tatu, kwa sababu kama unavyoona hapa kuna wachezaji aliocheza nao Mbwana wako vijana hapa, kuna wazee aliokuwa anakaa nao Mbwana, unaona. Kwa hivyo ndio maana wamekuja uwanja wameujaza kwa kuja kuona kijana wao akicheza mpira katika timu ya Aston Villa ya Uingereza. Wanashangaa hapa kumwona Mtanzania anayetoka Mbagala anacheza nini nchi ya Uingereza.
Sawa sawa. Neno lako moja la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama, lakini pia naye mwenyewe naamini kabisa atapata kuweza kumuona mzee wake akizungumza kwa mara ya kwanza akiwa na vijana wake kutoka Mbagala ambao wote wamekusanyana kuweza kumshuhudia.
Naomba tuombe tu Watanzania dua ziendelee kwa kijana Mbwana Ally Samatta. Kwa Mbwana Ally Samatta dua ziendelee kwa sababu
Vibaya mno mzee mwenyewe Samatta, yani safi vibaya mno.
tulikuwa tunaomba aende pale alipofika. Ameshafika. Sasa ni kumwombea aende zaidi na zaidi katika timu kubwa.
Mzee mwenyewe mkongo mwenyewe unajua.
Sawa sawa. Mimi nikuache ukapumzike mzee wangu na nikutakia usiku mwema.
Asante sana. Asante sana na wewe pia.
Asante pia kwa time yako. Okay, nizungumze tu na baadhi ya vijana ambao waliweza kukusanyana mahali hapa kuweza kumpa tafu mzee wetu mzee Samatta kwa kuweza kumshuhudia mwanae, lakini pia ni washikaji hawa bwana, wanatoka kitaa kimoja. Bwana, mmemwona leo mshikaji kakipiga ndani ya dakika 45 za kwanza, kipindi cha pili kapiga dakika 10 alafu katoka.
Bwana nashukuru kwanza, cha kwanza nashukuru Mungu kwa kuweza kumshuhudia leo Bwana Samatta hapo uwanja wa nyumbani Stomberg ambapo ndio ikatokea, unaona. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi kimenikera katika mechi ya leo, hawa jamaa design kama wana ubinafsi au vipi? Bwana Samatta hajampa nafasi, hatujamuona kama vile ambavyo tunamjua au vipi machezi?
Ndio manake.
Na maana mpira ukija juu wao wanacheza juu, ukija chini wanacheza chini, si unajua? Ila wamejaribu tu ile moja amereplace ulivyofika mpira golini. Samatta tumeona alichokifanya, angalau ndo vile kaumia, lakini sio kesi, tutamwangalia mechi zijazo. Mimi naamini matumaini yapo, atapeperusha bendera ya Bongo, sio sawa. Yeah.
Anakutazama sasa hivi kupitia vyombo mbalimbali vya habari, anajua kabisa Watanzania wamekaa na hususan wa Mbagala, mnamtazama mshikaji wenu, rafiki yenu, mna kitu gani cha kutaka kumwambia sasa kwa hizi kipindi hiki tu ambacho mliweza kumtazama hususan katika kombe hili la Carabao wakishinda hapa fainali hiyo mzee?
Yeah. Bwana, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyotangulia kusema awali, lakini pia huyu nani Samatta, neno ambalo naweza nikamwambia kwamba ndugu yangu ajitahidi kukaza, wala asiogope, kwa sababu wale wazungu watu weupe wamemzunguka na nini, isiwe tishio kwake, ajue kabisa tuko nyuma yake, au vipi? Akaze, mechi inaendelea sasa hivi pale, wamerudisha wale jamaa goli moja, lakini dua za Tanzania hususan Mbagala bado ziko Aston Villa, naamini watafanya vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.